Yesai, mambo vipi Burundi? Kama kawa kama dawa, ni ndani ya mjengo tena mzima wa Indundi TV kwenye kipindi chako cha You Know About Movie pamoja na Mr. T Tambwe. Basi usikosi kusubscribe channel yetu, pata kuja alama ya kengele, bonyeza hapo ili wa kwanza kuwa napata notification zote ambazo zitakuwa zikiwekwa za kipindi cha You Know About Movie. Na pembeni yangu ni naye mwanadada ambaye anazidi kujikaza sana kwenye tasnia ya filamu, anaitwa Fanny Lavine. Muda tu punde utakuja kumuona, tutazungumza naye mambo mengi. Na nyuma kamera ni naye mkali wangu Mr. King AP Max. Karibu sana. Yesai, kama nilivyokuambia kwamba ndani ya mjengo Indundi nimeangukiwa na mwanadada ambaye anajitahidi sana kutengeneza kazi zake, na kwa upande mwingine ni CEO wa Trifa. Sijui kama ni Trifa Films yao.
Ndio hivyo.
Yeah, ni mwanadada ambaye anazidi kupambana sana kwenye tasnia ya filamu kama jinsi unavyomuona, anaitwa Fanny Lavine. Yes, kama kawaida ni mwigizaji wa tasnia ya filamu nchini Burundi kwa upande wa filamu za Kirundi. Karibu sana sister.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa mara nyingine tena nakuona kwenye Indundi.
Yeah, nashukuru sana.
Inakuwaje?
Safi.
Au leo ndo tu tunazungumza Kiswahili au Kirundi sasa?
Ah, leo tunazungumza Kirundi. Hapa tuko Burundi.
Tatizo moja ni kipindi sasa ni cha Kiswahili, eh?
Ah, wewe tuseme Kirundi.
Na basi wote tutamix au kama kawaida.
Sawa.
Aha, vipi tena?
Safi.
Kwanza kwa saa hizi tu kwamba unapata bahati ya kuweza kuonana na mwigizaji wa kwanza ambaye tunamsikia kidogo anatamba kwenye game kama jinsi watu wanavyozungumza, Mugisha. Ujikutana naye, ni lipi la kwanza unaweza ukamshauri?
Ah, wewe unaanza
Ile ile zungumza hapo nikusikie sasa. Kitu gani ambacho unaweza ukamshauri ukikutana na Mugisha kutokana na kazi zake ambazo umeshaziona?
Mimi nitasema kwa Kirundi.
Karibu, karibu.
Okay, Mugisha je ico namuhanura ubu dufate ku mafilime mbona hariho ukuntu umenga yovanga, hariho ukuntu umenga akinisha idini, ku bwanje numva umenga yovanga. Yego.
Kwa hiyo hicho ndo kitu kimoja kikubwa ambacho labda Mugisha anatakiwa abadilishe.
Yeah.
Na imani kwamba Mugisha ameweza kusikia. Basi tukitoka huko tunarudi kidogo huku, unaona saizi maendeleo yameshakuwa sana na ma CEO wengi wa makampuni ya movie wameshaanza kuwa wamiliki wa akaunti zao za YouTube wao wenyewe. Kama jinsi tumeona kwamba umekuja hapo umevaa vazi la Trifa, inaonyesha kwamba hiyo ni kampuni yako binafsi, au sio? Ilikuwaje sasa hadi ukafikiria? Ilikuwaje hadi ukafikiria kuanzisha kampuni yako ya Trifa? Na Trifa maana yake nini?
Trifa maana yake ni Vaccine Family Fashion and Films. Yaani jina langu ni Vaccine Family. Yaani ni timu ya familia yangu.
Yeah.
Fashion kazi yangu, films ni kazi yangu.
Yeah.
Yeah. Na hii inaandikiwa hapa breaking boundary. Yaani tunapaswa kubomoa bomoa.
Yaani pande zote tunabomoa familia, tunabomoa movie.
Ya tunabomoa mpaka tufike.
Aha, kabisa.
Ndio hivyo.
Na ilikuwaje sasa, ilikuwaje ili ukafikiria kusema kwamba unaanzisha Trifa? Ilikuwaje? Na kwa sababu wewe tunajua kwamba ulikuwa kwenye mikataba fulani na makampuni mengine, mfano kama sijui ni ilikuwa ni River Hot Film, pale tulikuwa tukiona movie zako na kwenye makampuni mengi tofauti, kama vile tumeona movie zako kwenye account ya JC Production, tuliona nyingi nyingi tofauti.
Yeah.
Hadi sasa hivi umeamua kuanzisha account yako ya YouTube ambayo ni Trifa. Ilikuwaje ukafikiria hicho kitu?
Kwanza akaunti yangu ilikuwa ni ndoto yangu tangu zamani. Ila hivi nimeona tu acha na mimi nifanye timu yangu.
Yeah.
Juu na sisi wanawake kuna gisi tuko sasa vile tunajizalau. Nikaona acha mimi nisimame kama mwanamke na mimi nione kama taweza.
Usimame. Kabisa.
Yeah.
Na ukafanikisha.
Yeah, pole pole.
Hebu tuambie hapo ku Trifa, tumesikia kitu ambacho umeanza nacho, tumesema family. Sasa hiyo sijui family maana yake sasa ndo aje, unatumikaje? Unatumika kifamilia au?
Mimi nacheza mimi pamoja na watu wengine wa familia yangu. Yeah.
Vizuri sana. Na kwa upande wa fashion ni aje?
Fashion ni kazi yangu. Ni kazi yangu ni nachuuza nguo.
Yeah.
Yeah, na viatu. Yeah.
Vizuri. Kwa hiyo ni kusema kwamba ni kampuni moja tu uliamua kwa mix zote ni za kwako na wewe ndio msimamizi.
Ndiyo.
Vizuri sana, hongera sana kwa hatua hiyo.
Asante sana.
Ya, kwa siku zinazoisha nilijaribu kupitia kwenye mtandao hapa nikajaribu kuona kuna kazi moja hivi ya kijana mmoja hivi ambaye ni mwigizaji wa filamu za Kirundi anaitwa Abel. Kwa hiyo nilijaribu kukuonaona ukiusio kwenye zile picha na tayari wewe tumeshajua kwamba upo na kampuni yako Trifa. Hebu tuambie, kule ilikuwa ni kazi ya Trifa au ilikuwa ni kazi ambayo uliitishwa kimkataba?
Ah, tunasaidiana.
Aha.
Mi siwezi kusema eti juu niko na hii Trifa sitacheza mu nani ingine. Hapana, tunapashwa kusaidiana. Kama nawe nakuhitaji utanisaidia.
Vizuri sana. Okay, na kutokana na hilo sasa, ni mwanamke gani wa kike ambaye unamkubali sana kwenye tasnia ya filamu ya nchini Burundi? Kwa upande wa movie za Kirundi.
Ah, mama nani ule mcheza komedi ni nani? Mama
Mama nani? Hebu tuambie, kwenye wengi kuna wanacheza na kina nani?
wewe mwenyewe anacheza na Chiza ni nani? Ni nani? Eh.
Wakina Chiza.
Eh.
Mbona unaangalia unageuza macho? Yaani inaonyesha kwamba nyinyi waigizaji hampendani.
Nasahau jina. Ah, nampendaga sana ila yeye
Anaitwa mama nani?
ngoja nimkumbuke.
Kuna wadada ambao wana trend mitandaoni. Kuna wale wadada ambao wanacheza na Gasore, kuna wadada wengine wanacheza na Mutima, kuna wadada wengine wanacheza na Mr. Sami Pompompo.
Ehe, ule ule. Ule mwenyewe anacheza na Sami.
Yupi?
Kama ni mama.
Pompompo.
Ah ah.
Anacheza na Sami Pompompo sasa. Aha. Hadi leo tunasubiri.
Wewe mwingine.
Tumtafute.
Niambie jina, nikumbushe majina.
Vizuri sana. Basi ndio inaonekana kwamba wewe ndio mwanamke ambaye kwa jina lake yule anajulikana kwa jina la CC.
Sisi, ah, okay.
Yeah.
Ile jina kama ni mama
Yaani ni jina ambalo umechezesha kwenye hiyo kabisa hiyo labda imegonga. Vizuri sana. Kwa hiyo
ina na connection zihari.
kwa hiyo vizuri sana. Kwa hiyo tukiingia kiundani ni kwamba kwa nini unamkubali?
Yeah. Ah, gisi anachezaga sasa vile ni maisha.
Kiundani.
Haoneshi kama ni kucheza.
Kwa upande wa comedy tumemwona huyo. Je, kwa upande wa film serious?
Ah, ule nampendaga pamoja na Marlene.
Marlene.
Yeah.
Marlene ndio yule anayecheza movie za Kirundi kwa sasa mbona hivi wanawake nyinyi nani anafanya comedy?
Na yeye anachezaga comedy, lakini mbele alikuwa anacheza tu filamu. Yeah.
Kwa nini wewe sasa comedy hujaanza?
Mie haiwezi vikanipendeza.
Okay, vizuri sana. Na hapa juzi tu tuliona ilikuwa ni tarehe 22. Tarehe 22 kwenye akaunti ya YouTube, kwenye akaunti ya YouTube ya Trifa tuliona kumewekwa coming soon ya filamu inaitwa Urugendo.
Yeah.
Ni aje hii movie unaipangilia kuiachia siku gani?
Hiyo movie nitaiachilia Lusisi mwezi wa 9 huyo huyo mwaka.
Huyo mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kidogo hii kazi yako tumeona kwamba mlipokuwa mnakunywa sehemu fulani kuna mama mmoja alitokea pale kimiujiza, ikaonekana kwamba wewe ndio unamuona mwenyewe lakini wengine walikuwa wamuoni. Hebu tuambie historia ya ile movie ipo vipi hadi vitu kama hivyo tuanze kuviona kwenye filamu za Burundi.
Ah! Hiyo ni story ndefu sana.
Hebu tupatie sasa kwa ufupi, labda shabiki wako anakutekeleza saizi ili atake kusubiria hiyo tarehe 6 aweze kuona filamu nzima ya Urugendo.
Ngoja basi nijue ni mshabiki wangu, ngoja nikwambie siri moja tu kidogo. Ile filamu pakwemo maisha yangu kidogo. Yeah.
Ya, ina maana kwa katika maisha yako kule kutoka vitu vya kichawi chawi.
Historia ndogo sana lakini yeah.
Pole sana. Hao ndio vile mnasemaga wasanii kazi na dawa. Na wewe tayari umeshashika dawa ili kwamba kazi iweze kwenda vizuri.
Hapana.
Aha. Vizuri sana bana, tukijaribu kuzungumzia kidogo tasnia ya filamu, na je, unaona kweli kwenye akaunti yako kama jinsi tunavyoiona, lakini subscribe, kwa nini subscribe umejaribu kuficha?
Nasubiri subscribe yako ndio nitakana iweka wazi.
Kwa hiyo ndo iweke wazi, inamaanisha kwamba washabiki wako ukiangalia hata kwenye comment washabiki wako wanasema kwamba wewe hujiamini ndio kwa sababu subscribe umeficha.
Hapa sio hivyo, sio hivyo.
Na wewe washauri nini wale watu wengi sana ambao wanaficha subscribe zao kwenye akaunti zao za YouTube?
Siwezi nikawashauri juu kila mtu anafanya kitu kwa sababu yake. Yeah.
Vizuri sana. Basi tuambie kidogo kutokana na soko ya filamu nchini Burundi na kwa vile unavyowekeza pesa kwenye kazi zako hizi, je, unaona kwamba faida ipo?
Cha kwanza namwamini Mungu. Yeah. Ingine atafanya chenye anaona. Yeah.
Na ni vipi sasa maendeleo yako ya kusema kwamba unataka kupigania Trifa iweze kufika mbali, iweze kufika kimataifa, East Africa ukujue, Africa wakujue? Ni ndoto gani ambazo aidha ni plani gani ambazo unazipanga wewe ili uweze kufika huko?
Mie icambere navuga nzoguma nitanga nkine cane, ego gushika, ego gushika ngeze ku ndoto zanje nyene, ego.
Bye. Na toka uanze Trifa hadi hapo unapofikia sasa, unaona ni je, utafanikisha kufikia malengo yako?
Yeah, nitafanikisha. Yeah.
Imeanza kupa kitumaini.
Ndio.
Na ukiangalia sasa filamu za Burundi kwa level ambayo tayari wameshaanza kufika, je, unaona kwamba saizi filamu ya Burundi imeshafika mbali?
Sio mbali, lakini tuko tunaenda tu. Hivi viko vinakuwa ni pole pole.
Yeah. Watu wasiokujua wewe Fanny Lavine, kwa hiyo unawaambiaje?
Wasionijua.
Wasiokujua unaweza kujitambulishaje mbele yao waweze kukujua sasa kama Fanny ni mtu fulani, Fanny ni mtu wa aina hii, Fanny ni mchapakazi, Fanny yuko hivi, Fanny yuko hivi. Kwa asiyekujua Fanny ni nani?
Sijui naweza nikawasema haya, lakini Fanny ni mwanamke mwenye upendo, lakini anakuwaga na hasira.
Hebu kasirika kwanza tuone. Wewe ni mwigizaji.
Tafuta nalia, tafuta nalia.
Kwa hiyo ukisirika basi tayari unalia.
Nalia hapo hapo.
Yaani Fanny ni mtu mwenye upendo, Fanny ni mtu mwenye hasira karibu sana.
Yeah. Yeah.
Na ili mtu sasa aweze kujiongeza karibu yako ili muweze kuishi katika maisha mazuri, hebu tuambie ni anapaswa ajishike vipi mbele yako?
Anapashwa kuwa mwelewevu. Yeah.
Awe mtu wa kuelewa mapema. Yaani ikiwa tu ikitokea hivyo basi anakuoa. Hebu tuambie basi.
Hiyo ni ingine dossier, hiyo ni ingine dossier. Sijui.
Hebu tuambie, mara yako ya kwanza kukutanana na shabiki wako na akakuomba picha ilikuwa ni mwezi gani?
Mwezi wa 4.
Ndio ulikutana naye. Ilikuwa maeneo gani akakwambia nataka picha na wewe, mkajiselfisha kidogo pale?
Nilikuwa mfete. Hapa kutokea mtu akakuwa yo, wewe ni Fanny, nikasema unanijua. Nilikuona mu filamu yenye nicheze inaitwa Ubuzima. Nilikuona mu sinema. Ah, sawa, nataka picha yako. Sawa.
Ulijisikiaje wewe moyoni mwako?
Nilifurahi.
Vizuri sana. Kwa level hii ambayo umeshaifikia, je, una uhakika kwamba tayari una washabiki wengi sana ambao wanakufuatilia? Na una imani kwamba kwa sasa umeanza kujisikia ustar au tayari ndio ustar umeshakutawala?
Bado, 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 bado.
Kwa nini?
Ndacyari kure cyane. Yego.
Sawa, tukirudi katika Kirundi kuna mugani mmoja unasema hivi eti igitugu kirakura ni gisumbizosi. Hiyo unaweza ukaifafanuaje?
Igitugu kirakura n'igisumbi zose. Navuga ko umuntu dufate nk'ubu nk'umuntu aguciriye inzira ahantu ukarengana, si vyiza kumusuzugura.
Kweli?
Yeah.
Hivyo hivi kweli washabiki zako wameridhika na hiyo jibu lako? Ndio maana yake.
Ah, jawe uvuga ati umuntu mukuru yamara ari mukuru. Yego.
Safi sana. Basi tunashukuru sana. Unajua saa hizi industry ya filamu nchini Burundi imeanza kupiga hatua kuona nyinyi wanawake mmeanza kusimama na kuonesha ujasiri mkubwa sana wa kikazi. Basi tuambie kidogo, ni vitu gani ambavyo ulivipoteza wakati ulikuwa kwenye makampuni mengine na kwa sasa umeanza kuviona toka utoke kwenye makampuni hayo?
Cha kwanza ni muda. Yeah. Na kutokuwa na neno. Kuna saa ukiwa munania mwingine unakuwaga na wazo lakini unasema ewe banashika saa vile ni upumbavu.
Kawaida. Anashika tu kawaida ni ya.
Yeah.
Lakini vitoka huko kwenye kampuni yako
Hivi ni sawa, nashukuru Mungu.
na vipi, ni wewe mwenyewe ndio unaendeza hii kampuni yako hadi kufikia hapa ulipo mwenyewe bila hata manager yoyote yule anayekusupport?
Yeah. Mimi mwenyewe.
Hongera sana kabisa. Yani tunashukuru sana kabisa kuwepo kwenye mjengo huu wa Indundi TV na unazidi kuonyesha ujasiri wako.
Asante.
Sasa tutarajie nini kwako? Tutarajie nini? Tutarajie mambo makubwa kwako ya aina gani?
Mungu akipenda tu. Yeah, na mimi napenda nifanye kazi, ewa, kazi kubwa sana.
Sawa, vizuri sana.
Lakini yote ni mpango ya Mungu. Yeah.
Hebu naomba sasa uweze kuchukua sekunde 30 uweze kuzungumza na kile ambacho kiko moyoni mwako kutokana na tasnia ya filamu nchini Burundi nzima. Na.
Navuga ati filime ndundi tuyikunde, tuyigarukire kurya anyi dushobora gufata umwanya tukaraba filime z'abahindi, z'abazungu, z'abatanzania. Ifilme ndundi nazo tuzirondere vraiment kuko ni nyinshi kandi zigisha cyane kandi no kuri zikoze ku buhinga bugezweho. Ego, dukunde ivy'iwacu, dushigikirane, niho n'amakungu azodukunda kandi azotumenya. Nama ndabaje mw'iyi minsi hari abantu bahora banshorera utu dupira twa Trifa, nkavuga merci, Hariho n'undi ushobora kubwira akagure ukaca avuga "Nambara izina ryawe", ukaca avuga none gasha we kora wambara Adidas, uwabigize Adidas uramuzi, cyangwa tugiye dupira twa Diamond Platnumz, cyangwa bande bose twashitse ino kuko muri Tanzania bamufashije, kandi vyaciye bituma tumenya igihugu ca Tanzania kubera turya dupira cyangwa iki vyurya muntu wabo bashoboye gusapotinga. Nawe rero niwagura Trifa nzoba wambaye jewe, ariko uzoba wambaye igihugu cyawe, kandi uzoba uriko uragitera iteka gishike kure, tuzoshike no muri Amerika nko kwa Adidas. Je sinzi niyo yavuye, ariko Trifa nawe niwayambara ukaja mu gihugu kanaka uyambaye bazoyikunda, hama n'igihugu cacu kimenyekana. Merci.
Vizuri sana kama ulivyomsikia kwamba ametetea sana kutokeana na vazi lake ambalo amelitoa inaitwa Trifa. Anaomba sana watu waje kumsupport kutokana na kwa kununua nguo zake. Hebu watu wakitaka kama Trifa na kukuona wewe kama Fani wanakutoa wapi?
Mie mu buzima busanzwe?
Kawaida kawaida na kibusiness, kikazi ya movie, kifashion, sijui mambo mengi sana tu.
Niko na hiyo channel yangu ya YouTube inaitwa Trifa Films, 3 Fa Films. Ya, ku YouTube ni Fanny Lavine, Instagram hivyo hivyo Fanny Lavine. Na ukipenda kuniona tu face to face, unaweza ukanipigia simu au nanikutana kwa kazi. Yeah.
Vizuri sana, huyu alikuwa ni Fanny Lavine, CEO wa Trifa. Anaongoza kundi lake hilo kutokana na kazi ya movie, na siku ya leo umeweza kusikiliza mambo mengi sana kutokana na kazi yake. Tunashukuru sana kuja kwenye mjengo mzima wa Indundi TV. Basi neno moja kutokana na Indundi TV na kipindi cha Know About Movie.
Indundi TV ndayishimira cyane kuko iratwitaho vraiment. Ni TV yitaho abantu bakina filime wamenga ntaho turashika, ariko burya bavuga ngo gato karakura. Umutoyi niyo mutamushigikira ntazoshika hejuru, ahubwo muzoba muriko muramucinyiza acagira. Ariko ndashimira Indundi TV cyane kubera ko iratwitaho twebwe tukiri hasi, n'abatatuzi bakatumenya cyangwa tukumva uko dushikikiwe, bikaduha inguvu. Mubandanye uko rero, mushigikire n'abandi, hama n'abandi nabo tubatera akamoko bokora nk'uko nyene. Ego.
Yes, tunashukuru sana huyo ulikuwa ni uhusia wa Fani na aliweza kuchangia kutokana na kipindi cha Indundi TV. Basi tunashukuru sana kwa watu wote ambao waliendelea kufuatilia kipindi chetu cha Know About Movie. Usikose kusubscribe channel yetu ili uwe unapata kila kitu na kila kipindi ambacho kitakuwa kikiwekwa. Asanteni sana.
Yeah.